Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa ulinzi na kwa baraka na kwa mema mengi ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Atatuongoza, atatutetea, atatupigania katika maisha. Mungu ni mtetezi wetu. Tunapata somo kutoka Danieli sura ni ya kwanza, tusoma mstari wa 6 hadi 17. Miongoni mwa vijana waliochaguliwa walikuwa Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, wote wa kabila la Yuda. Huyo towashi mkuu akawapa majina mengine. Danieli akamwita Belteshaza, Hanania akamwita Shadraki, Mishaeli akamwita Meshaki na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Kwa hiyo alimuomba towashi mkuu amruhusu asile vitu hivyo na kujitia najisi. Basi Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na kuhurumiwa na Ashpenazi, towashi mkuu. Lakini towashi mkuu akamwambia Danieli, nina hofu kwamba bwana wangu mfalme, ambaye ametoa maagizo kuhusu chakula na kinywaji unavyopaswa kutumia, ataona kuwa afya yako si nzuri kama ya wenzako wa rika lako. Hivyo maisha yangu yatakuwa hatarini. Hapo Danieli akamwendea mtumishi aliyewekwa na towashi mkuu kumlinda yeye na wenzake kina Hanania, Mishaeli na Azaria, akamwambia, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10 kwa kutupa mboga za majani na maji. Kisha tulinganishe sisi na hao vijana wengine wanaokula chakula cha mfalme. Alafu utoe uamuzi wako kulingana na jinsi utakavyoona. Mlinzi akakubaliana nao, akawajaribu kwa muda wa siku 10. Baada ya siku hizo 10, aliwaangalia akaona kuwa wale vijana waliokula mboga za majani walionekana wenye afya na nguvu kuliko wale wengine wote waliolishwa chakula cha kifalme. Basi yule mlinzi akawaacha waendelee kula mboga za majani badala ya chakula cha fahari na divai. Mungu aliwajalia vijana hao wanne maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Zaidi ya hayo, alimjalia Danieli kipawa cha kufasiri maono na ndoto. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na kuhurumiwa na Ashpenazi, towashi mkuu. Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na kuhurumiwa na Ashpenazi, towashi mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Unapokuwa na nia njema, Mungu anaipa wepesi. Unapokuwa na nia njema, Mungu anaipa wepesi. Mungu anafungua njia mpaka inawezekana. Anairahisisha. Yaani Mungu afanye wale ambao wanasimamia maisha yako, pengine ni kazini, kwenye huduma fulani, kwenye kikundi chenyu, wale ambao umewekwa chini yao wakupende na wakuhurumie. Na hili litatokea tu kwa sababu ya maamuzi yako. Hili litatokea tu kwa sababu ya maamuzi yako ya kukataa kushiriki vitu najisi. Unapokula chakula najisi, unaposhiriki kwa mambo najisi, inakufanya unakuwa najisi, inakufanya usistahili mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapokataa mambo kama hayo, unakuwa tayari kupokea kibali cha upendeleo na kuhurumiwa na wale ambao wamesimama kwa ajili ya maisha yako. Wale ambao wamesimama kwa ajili ya maisha yako, utapendelewa. Kwa hivyo vitu najisi Huharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Vitu najisi ni vitu gani? Vitu najisi, vyakula najisi, vitu ambavyo havimtukuzi Mwenyezi Mungu. Chakula ya kutambika, hiyo kategori yote, vitu kama hizo hazimtukuzi Mwenyezi Mungu. Hazimtukuzi nani? Mwenyezi Mungu. Zinakuwa najisi na pia zinakutoa kwenye system, zinakutoa kwa laini, zinakutoa kwa njia mwafaka ya kumtukuza Mungu. Zinakutoa kwenye njia ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa jiepushe na vitu najisi, hazina baraka. Hata unapovitumia, unapozidi kuzitumia, maisha yako inaendelea tu kurudi chini. Maisha haibadiliki kwa vyovyote vile. Maisha haibadiliki kwa sababu unatumia vitu najisi. Hazileti baraka. Baraka zinatoka kwa Mungu, na Mungu hahusishwi na vitu najisi. Mungu hahusishwi na vitu najisi. Mungu hahusishwi na vitu najisi. Kwenye somo letu la leo, vijana walichaguliwa ili kutoka kwenye vijana mfalme akapate vijana watakaofanya kazi ikulu. Na miongoni mwao hao vijana walikuwa Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, wote wa kabila la Yuda.
Tumsifu Yesu Kristo. Ilifaa wapewe chakula cha mfalme kizuri, lakini ni najisi, ili baada ya muda fulani mfalme aweze kuchagua aone ni yupi anafaa kufanya kazi ikulu. Yupi anafaa kufanya kazi wapi? Ikulu. Yupi anafaa kufanya kazi wapi? Ikulu. Lakini chakula kilikuwa najisi. Lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Kwa hivyo alimwomba towashi mkuu amruhusu asile vitu hivyo na kujitia najisi. Ushajua hiki chakula ni najisi. Hata kama wamesema ukule, si ukatae? Si uombe ruhusa. Danieli hataki kujichafua, kujitia najisi na vyakula vya mfalme. Hakutaka kujitia najisi na vyakula vya mfalme, akaomba, tafadhali niruhusiwe mimi nisikule hizi vitu. Basi Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na kuhurumiwa na Ashpenazi towashi mkuu. Kwa vile Danieli ameonyesha nia njema, Mungu ana facilitate, Mungu anapeana wepesi, anapeana favor. Anapeana favor kwa Danieli na timu yake mpaka towashi mkuu anaenda kukubali ombi lao. Ujue ukionyesha nia Unapoonesha nia njema, Mungu hufungua njia. Mungu hufanya wepesi, hufanya mambo yakarahisike. Hata wale ambao unafikiria wanaweza kuwa wagumu wakukazie, hawatakukazia. Wewe onesha nia njema ya kuishi maisha matakatifu na Mungu atafanya mengine yote. Mungu atafanya mengine yote, atayarahisisha yote. Onyesha nia ya kutaka kuishi maisha matakatifu na Mungu atakupa wepesi. Towashi alikuwa mgumu kidogo, akisema mfalme sijui nini na nini, itakuwaje baada hizo siku? Akasema tujaribu kwa siku 10. 10 days only. Kwa hizo siku 10 ukiona tumekonda, basi chukua maamuzi unayotaka kuchukua. Walijua Mungu hatawaacha. Hawa vijana wakakubaliwa, hawakukula chakula cha mfalme cha fahari ambacho ni najisi. Wao walikuwa wanakula mboga na maji. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kwa vitu vidogo vidogo ambazo tuko nazo, bora sio najisi, Mungu anavitumia kutubarikisha, kubariki maisha yetu. Mungu anavitumia kubariki maisha yetu, bora sio vitu najisi. Kwa hivyo towashi aliwakubalia kwamba baada ya siku 10 tutaangalia. Kumbuka Mungu yuko upande wao. Mungu yuko upande wao. Ni lazima tu watakuwa washindi. Ni lazima tu atawatetea. Atawatetea. Jua wakati mwingine watu tunakuwa na tamaa, chakula ya kifahari ya mfalme, na unajua vizuri ni najisi, haitakuletea baraka. Umejua hii kitu ni najisi na una nyam nyam, nataka kula. Kula nini? Kataa. Kataa kwa njia mzuri. Isilete ugomvi, isilete makasiriko. Ikatae tu kwa njia mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya hizo siku 10, vijana walilinganishwa, wakaonekana wako vizuri, wako na afya, wako healthy kuliko wale ambao walikuwa wanakula chakula cha kifahari cha mfalme ambacho ni najisi. Vitu najisi havileti baraka. Vitu najisi havileti nini? Baraka. Baada ya siku hizo 10, aliwaangalia akaona kuwa wale vijana waliokula mboga za majani walionekana wenye afya na nguvu kuliko wale wengine wote waliolishwa chakula cha kifalme. Sasa unaona. Basi yule mlinzi akawaacha waendelee kula mboga za majani badala ya chakula cha fahari na divai. Una sacrifice. Imagine wewe unakula mboga za majani hapa na watu wanakula nyama, kuku. Una sacrifice, wacha tamaa, acha kutamani vitu ambavyo vitaharibu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. We ishi hivyo. Ile kidogo ambayo Mungu amekubariki nayo ndio hiyo imebeba baraka zako. Zile baraka zako. Na ukishika hivyo njia za Mungu, yani unavumilia, Mungu anabarikisha mambo yako. Mungu anabarikisha mambo yako. Unakutana tu na baraka zake Mwenyezi Mungu. Unakutana na ushindi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu haujajichanganya na vyakula najisi, pesa najisi, mashamba najisi, uongozi najisi. Unapata Mungu amekuwekea baraka. Mungu aliwekea vijana baraka. Kwa hivyo nawaomba wana Padre Pio tujitenge na vitu najisi, vyakula najisi, vitu najisi, kwa sababu ukiziingiza katika maisha yako zinakufanya na wewe unakuwa najisi, zinakufanya usistahili kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu. Sasa mbona ufuatilie kitu, ung'ang'anie kitu ambayo inakufanya usistahili kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu? Achana naye kabisa. Ndio Mungu aliwajalia vijana hao wanne maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Zaidi ya hayo, alimjalia Danieli kipawa cha kufasiri maono na ndoto. Kama wangekula chakula ya kifahari, hawangepata hii. Vumilia, jikaze na maisha mazuri, jitenge na vitu najisi, baraka zako zinakuja. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo tumepokea. Kwa njia ya kipekee, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia na damu takatifu Yesu Kristo juu ya wote wanaosikiliza hili somo. Mungu kajaza watoto wako Roho wako Mtakatifu atakayewawezesha kujitenga na vitu najisi, vyakula najisi, mambo najisi. Maana vitu najisi vinatutoa mbele yako, vinaharibu mahusiano yetu na wewe, vinaharibu mahusiano yetu na Kristo. Tupe roho wa kuchagua mambo ambayo ni masafi, mambo ambayo ni matakatifu, mambo ambayo ni matakatifu, mambo ambayo inakutukuza wewe. Mungu pia tunaomba toba na msamaha mahali popote tulichagua na kujishirikisha kwa vitu najisi. Tunakataa sasa zote, tukiomba tu maisha yetu ikuwe katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Tuongoze na mambo matakatifu ya Mungu, tujihusishe na mambo matakatifu yake Mwenyezi Mungu. Mungu tutetee na utupiganie katika maisha. Pia kutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza somo, kutana na mahitaji yao. Mungu naomba ukatende na ukatende kabisa katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea zaidi ili tuishi vizuri. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Na Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.